Mtazamaji wa Global TV Online, bado tuko Kimara Stop Over kwenye tukio la kifo cha mwanadada Martha ama Messi kama alivyozoeleka kuitwa na wanandugu, na tumeendelea kuweka kambi hapa kujua hatma ya msiba huu, ambapo tunaendelea kusikia maneno mengi kulingana na kile ambacho kinachoendelea, ndugu wakidai kwamba hawaamini kwamba shoti ndiyo sababu ya kifo cha ndugu yao, lakini wakati ndugu wa upande wa mwanamke wakitafuta suluhu ya kukaa pamoja na ndugu wa kiumeni ili kujua hatima ya mazishi na nini kitafanyika kuhakikisha wanaupumzisha mwili wa marehemu ndugu yao, ndipo ndugu wa mwanaume walipotakiwa kufika eneo hili ambalo ndugu wa mwanamke wameweka kambi. Sasa baada ya kufika, lipo jambo lilotokea. Tunaye mwanaharakati wa haki za wanawake lakini pia mkurugenzi wa haki za wanawake Joyce Kiria, ambayo na yeye alikuwepo hapa tangu asubuhi mpaka tukio linalotokea. Joyce, habari za tangu jana?
Salama kabisa. Mimi nimeendelea kufuatilia kwa sababu ni tukio pia ambalo limenigusa sana, kuona kwamba kuna utata mkubwa sana wa kifo cha huyu mwanamke na kama inavyosemekana ameuliwa. Kwa hiyo na mimi nimeweka macho yangu na nguvu zangu zote hapa ili kuhakikisha kwamba tunapaza sauti vya kutosha, na kama kuna hujuma yoyote imefanyika basi haki iweze kupatikana. Kwa hivyo nilikuja na nilianzia Tumbi. Leo ilikuwa ratiba inaanzia Tumbi hospitali kwa ajili ya kwenda kufanya postmortem, na pale kwa kweli tumefika tu vizuri, na nilichokuwa sasa naona ni kwamba ndugu wa mwanamke wanajitahidi sana kuweza kupata kufahamu nini kilichompata hasa ndugu yao. Lakini kwa upande wa pili kidogo nimeona kama kuna kamvutano. Mimi picha ilianzia kule Tumbi kwa sababu kama unavyofahamu unapoweka hizi habari kwenye jamii inabidi upate upande mmoja na upande mwingine. Kwa hiyo kwa sababu tulianza na upande wa mwanamke na kuanza kupaza hiyo sauti na kucreate hiyo awareness, nilitarajia kupata ushirikiano kutoka kwenye upande wa ndugu wa kiume, lakini ilikuwa tofauti. Nilipojaribu kuomba kwamba je, naweza kuwasikiliza na nyie kama mna lolote kuhusiana na hili, walikataa. Yeah, walikataa. Kwa hiyo nikaona okay, ni haki yao pia kukataa. Sikuwalazimisha, niliendelea na program zangu, tukatoka Tumbi tukarudi hapa nyumbani. Sasa hapa tumeendelea kwa sababu mambo ni mengi yanayozungumzwa, na kadiri mvutano unavyouona kwamba ushirikiano kutoka upande wa kiumeni ni mdogo sana, au niseme hakuna kabisa. Basi na mimi nazidi kupata ile ya kuendelea kufuatilia kwamba hapa kweli inawezekana dauti zilizopo kwamba mama ameuliwa huenda, kwa sababu kwa nini hakuna ushirikiano kama mtu ameshakufa tayari, na kama nyinyi ni ndugu hamjamtuma ndugu yenu akaue, na kwa nini ushirikiano unakuwa ni mdogo? Kwa hiyo wakati tukiendelea kufuatilia kwa karibu, hapa ilitokea sintofahamu, nikawa nimenyang'anywa simu. Wale ndugu wa kiume wanadai kwamba kwa nini hapa kuna waandishi wa habari, kwa nini hili jambo linatolewa kwenye vyombo vya habari, kwa nini wanawatuhumu hawa ndugu wa mwanamke kwamba wamewaitia wanahabari. Kwa hiyo ugomvi ukawa ni mkubwa sana hapo, kiasi kwamba nilinyang'anywa simu yangu na mmoja kati ya hao ndugu wa mwanaume akaninyang'anya simu, na mmoja akataka kumpiga mwandishi mwenzangu ambaye alikuwa na yeye anafuatilia habari hii. Lakini kitendo kilichofanyika ni cha udhalilishaji na inaonyesha kwamba kuna kitu kinafichwa. Kwa nini hawataki hili jambo liende kwenye vyombo vya habari ikiwa jambo ambalo limetendeka si zuri? Je, angekuwa ni ndugu yao ameuliwa, wangekataa vyombo vya habari? Wangekataa ndugu yao kupata haki kwa maana wanaharakati kujitokeza kupaza sauti? Kama ni ndugu yao angekuwa amefanyiwa hicho kitendo ambacho kimefanywa, kama kweli yeye ndo amefanya, wangekataa kutoa ushirikiano? Nimekuwa najiuliza maswali mengi, lakini niseme tu kwamba kumekuwa na hali pia ya kutishia na kutaka kuonyesha umwamba kwamba mimi ni nani. Kwa hivyo ningependa nitoe wito kwamba msiba huu ufuatiliwe kwa makini. Kwa kweli nilichokutana nacho, nimejaribu kusema mimi nimekuwa ni mtu mpaza sauti kwa niaba ya wanawake wenzangu na hasa wanyonge. Vipi kama mimi naweza nikafanyiwa hivyo, nikanyang'anywa hadi simu, nikataka hadi kupigwa na mwandishi wa habari mwingine pia akataka kupigwa na mwanajeshi mpaka anazuiliwa na watu. Vipi angekuwa tu ni watu tu wengine ambao
wanyonge, wasiotambua hata haki yake ni nini.
Kwa hiyo ninachotaka jaribu kusema hapa ni kwamba mimi nina imani kubwa sana na serikali hii ya awamu ya 5. Yale masuala ya mimi ni nani, niko sijui wapi, niko sijui wapi, hayo mambo siku hizi hakuna.
Haki inatendeka. Mheshimiwa Rais Magufuli amesimamia masuala yote ya haki. Siku hizi hatuendeshwi kwa ni mimi ni nani. Hatuendeshwi kabisa kwa staili hiyo. Kila ambaye anatenda kosa anawajibishwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nitaka tu niseme kwa kweli imenisikitisha sana, na ninaomba serikali iweke jicho katika msiba huu ambao umetokea mahali hapa. Kuna uonevu huu ambao unaendelea wa kutaka kuonyesha mimi ni nani. Sisi ambao ni wadau katika kufuatilia tunapata changamoto, na ndio kama hivyo tumenyang'anywa vifaa vyetu na wengine kutaka kupigwa na hata mimi mwenyewe. Kwa hiyo nimesikitika na ninataka tu niweke kwamba sisi tunachoangalia hapa ni haki ya mtu, ya uhai wa mtu, ambayo hata kwao ingekuwa imetokea hili jambo wangetuhitaji na tungefanya. Kwa nini leo wanataka kutuzuia kufanya kwa huyu mnyonge Messi na ndugu zake? Wao wangetoa tu ushirikiano ili ijulikane na sheria iweze kuchukua mkondo wake. Kwa kweli nimesikitika, lakini ndio hivyo, ndio hiyo ndio hali halisi, ndio changamoto kubwa ambayo tunaendelea kupambana nayo, kwa sababu mpaka sasa hata mwafaka wenyewe hauonekani, haijulikani nani anamzika, bado kuna mvutano. Hata pale mochwari hawakuingia kwenda kutoa ushirikiano. Yani kulikuwa kuna hali fulani yani ambayo ina mvutano mkali sana, kiasi kwamba unasema hawa watu wamefurahia kitendo kilichotendeka au vipi? Kwa sababu ni wakati ambao wao kama ndugu ambao walisherekea ndo harusi hii wangekaa pamoja wakasikitika kwa lililotokea na wakaungana kuona kwamba sasa sheria inafata mkondo wake. Lakini kuanza kuendeleza umwamba na kutisha, hasa upande wa mwanamke unatishwa sana, na kuna uonevu unaoendelea hapo ambao kwa kweli uko waziwazi. Sijafurahia sana, na niseme kwa kweli sisi wenyewe kama jamii pia vitendo kama hivi tunaweza kwa namna moja au nyingine tukavichangia, kwa sababu wale wanaokuzunguka wanavyoona jinsi unavyolihendo hilo swala, badala ya kulipokea kwa masikitiko na kukemea, unataka kumkingia kifua huyo ambaye pengine ni mtendaji. Inaonekana kwamba kumbe nyinyi kama familia na ukoo mnasapoti hilo jambo.
Mtazamaji, kama ambavyo umeweza kumsikiliza Joyce Kiria akizungumza kwa hisia kali, tupo hapa na yeye kama mwanaharakati yuko hapa kuhakikisha sauti ya Methi ama Martha kama ambavyo amezoea kuitwa, yeye ambaye hawezi kuzungumza chochote, inawafikia kila mtu. Lakini hatima yake amekutwa na yeye matatizo, amenyang'anywa kifaa chake ambacho alikuwa anakitumia kwenye kazi. Lakini pia tunaye mwandishi muandaaji wa kipindi cha Uhondo cha EFM ambaye na yeye pia amekutana na hilo sakata, ndo aliyetaka kupigwa. Na yeye tunazungumza naye atuambie wakati sakata linaendelea la.
Lakini tangu nimefika hapa, ushirikiano mkubwa unatoka upande wa mwanamke na upande wa mwanaume kumekuwa na ukakasi kidogo kulingana na situation iliyopo ya ndugu wa upande wao ambaye ni mwanaume ndio anasadikika kuhusika na ili tukio, kwa sababu niliweza kutembea hadi vyumbani kuona ile hali, na kwa kitaalam zaidi kwa mimi kama mwandishi wa habari nimeona mazingira ambayo kwenye kazi yangu nitakiwa niifanye namna fulani ili twende sawa, nipate ndugu wa kiumeni na ndugu wa kikeni. Lakini bahati mbaya wakaja ndugu wa kiume hapa baada ya kutoka kule Tumbi hospitali. Ilitokea vurumai moja hatari sana, tunasema zilitaka kulika kung fu hapa msibani, kitu ambacho kwanza kinaumiza pia watu hapo kwenye majonzi wamempoteza mpendwa wao. Kwa maana hiyo inakuwa kama inazidi kuwaumiza zaidi wale watu, kwa sababu mimi nilitoka nje kwa sababu nilisikia zogo, ni kazi yangu nijue ni nini kinaendelea. Kwa hiyo kitendo cha kutoka nje nikawa nawasiliana na wenzangu kwa simu, wale familia mwanaume wakahisi na warekodi. Kwa hiyo akaanza kunitupia maneno kulingana na nafasi yangu na kazi yangu, sikuweza kumjibu chochote. Alitishia kutaka kunipiga, lakini nikamwambia wewe fanya unavyoweza, lakini mimi sijaitwa kwenye hii nyumba, sijaitwa kwenye hili tukio. Mimi nilikuja kwa sababu ni jambo ambalo limeshatoka nje, Watanzania wanalifahamu, na sisi kama vyombo vya habari tuliopewa dhamana ya kuwafikishia habari wananchi, ilibidi niwepo eneo la tukio. Nimeulizia, nikapata location, nimefika, kwa hiyo nikawa kwenye kazi yangu. Kwa hiyo kile kitendo cha kutishiwa ni kwamba kuna haki inakosekana upande wa kikeni, kwa sababu upande wa kiumeni hata ndani hawakuingia, walishia getini, wametoa maneno machafu, yani lugha chafu ambayo haiwezi kutamkika kirahisi. Kwa maana hiyo sisi tunachoomba tu wamalizane na hili jambo ili tumstiri ndugu yetu, kwa sababu Huko aliko hawezi kuongea, hawezi kusema chochote. Kwa hiyo hata kama kosa ni lake, kosa ni la mwanaume pia, hayo ni mambo yanabaki ya kifamilia zaidi. Kwa hiyo sisi tunachoomba tu mwafaka upatikane, Bi Martha apate kupumzishwa, apumzike kwa amani, na sisi huku vitu vingine vifanye nini viendelee.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.